Karibu Tuzo Online.
Mtazamaji wa Tuzo Online, hivi sasa tuko kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na unachokitazama mbele yako ni mazoezi ya timu ya ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast. Wamekuja kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mchezo ambao watacheza hiyo kesho dhidi ya Wekundu wa Msimbazi kwa majira ya saa Afrika Mashariki na Kati ni saa 10 za jioni. Yaani muda kama huu washaanza kukiwasha Wekundu wa Msimbazi pamoja na ASEC Mimosas. Kama unavyotazama wanajongea taratibu kuingia kiwanjani. Wachezaji lazima uanze kusali, kumtanguliza Mungu kwanza, na kama unavyotazama kila mmoja anamuomba Mungu wake ili amweze kumwezesha basi aweze kufanya mazoezi na amalize salama. Hapo mwanzo ulitazama akiwa anacheza muziki, wanajipa morali kuelekea katika mchezo huo wa siku ya kesho. Wapo wengi ambao walikuja hapa Tanzania kuja kucheza. Wapo wengi walikuja na Simba walipokuwa wanacheza kwenye kombe la shirikisho mara ya mwisho ambapo mnyama alipata ushindi wa magoli 3-1. Wengi wao kwenye kikosi hicho sasa hivi wanaitumikia Dar es Salaam Young Africans kama yao yao. Aziz Ki na wakiwa ni wauaji ambao walifunga magoli katika mechi zote mbili. Kama unavyotazama mtazamaji wa Tuzo Online, wachezaji wanaenda kukusanyika kwa pamoja, kwenda kusali kwa pamoja na kutiana morali katika mazoezi haya. Ni mahususi kwa ajili ya mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kundi B, kundi lenye timu kutoka hapa Tanzania inaizungumzia wekundu wa Msimbazi ASEC Mimosas, na mzungumziaji Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad akiwa ni kinara kwa alama ama pointi ambazo wanazo kwa wekundu wa Msimbazi. Wanashikana mikono kwa pamoja. Sisi sote tumetoka Ivory Coast, tumesafiri salama, tumekuja hapa Benjamin Mkapa na tuanze salama. Ndicho itakuwa ni miongoni mwa sala zao ASEC Mimosas. Unayemtazama kwa mbali, kuna kocha ambaye amehusishwa sana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi, lakini yeye kwa taarifa zilizopo, yeye aliomba kuendelea kubaki na kikosi chake. Amesema hawezi kuwa msaliti kusaliti timu yake ambayo wamekuwa katika nyakati nzuri kuanzia ligi ya ndani mpaka hivi sasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kinachofuata hivi sasa, mtazamaji wetu, ni mazoezi rasmi sasa yanaenda kuanza. Walinda milango wanaenda kwenye sehemu zao, kwenye milingoti kusimama, na wachezaji wengine wakazidi kugawanyika kimakundi ili kuanza kwa mazoezi mepesi kabla ya kuja mazoezi ya kimbinu zaidi ambayo yanahusisha kwenda kumuua mnyama hapa. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa, endelea kufuatana nasi. Hii ni Tuzo Online. Kama unavyoshuhudia imeanza mazoezi, mtazamaji, kila mchezaji mmoja mmoja anaanza kucheza, kukimbia, anaanza kukimbia, kunyoosha mgongo, anaanza kunyoosha migongo, na kocha mazoezi anaendelea kupanga zile bibs. We are fine. Salamu tunasalimiwa mtazamaji wetu. Maelekezo yanaanza kwa vijana wa ASEC Mimosas kwa kocha viungo. Anaelekeza vijana, mnatakiwa muanze hapa. Let's go. Wanaanza sasa ASEC Mimosas. Wameanza kupiga mpira kama unavyotazama, tazama pasi ambazo wanazipiga. Udondoshe komenti yako kwa kile ambacho tunaendelea kukujuza hapa. Uendelee kufuatilia Tuzo Online. Kama hujasubscribe, wa subscribe, kuna mambo mengi sana ya kimichezo. Nyumba ya kimichezo inapatikana Tuzo Online. Ni kujuze ambayo umekuta katikati ni ASEC Mimosas, timu inayoshiriki ligi kuu ya Ivory Coast kule Cote d'Ivoire. Na mwakani tunashiriki AFCON, na taifa hili ndio limeandaa AFCON kwa mwaka 2023 ambazo zinachezwa Januari 2024 kwa sababu za mazingira ambazo zimepelekea mchezo kuchezwa mwakani. Ratiba iliharibika toka Corona ilipoingia ndo ratiba zilibadilika, lakini ni inachezwa mwakani na hao unaowatazama hapa taifa lao ndo linaandaa, japokuwa kuna wachezaji mbalimbali wanatoka kwenye mataifa mbalimbali. Endelea Kufurahia kile ambacho nakitazama. Mazoezi mepesi ambayo yanaendelea, mazoezi mahususi na takwimu zao ni nzuri. Mtazamaji wa Tuzo Online, wameweza kufunga magoli 11 na wameruhusu magoli 7 tu katika michezo 11 ambayo wamecheza kule ligi kuu ya Ivory Coast. Wanaonekana wanazuia vizuri na kufunga magoli, wanafunga magoli. Kumbuka taifa hili linazalisha sana vipaji na vipaji vingi vinazalishwa vinaenda barani Ulaya kama Konate wengi wakimfahamu na ikiwa anaendelea kuitumikia miongoni mwa klabu kubwa kwa upande wa bara la Ulaya. Endelea kufurahia burudani hizi, ni mazoezi mepesi. Yaani mazoezi kwa mahususi kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Michuano hii imeanza hii leo kwa hatua ya makundi, inaendelea kuchezwa michezo mbalimbali, inaanza leo, kesho kombe la shirikisho ni siku ya Jumapili ndio watacheza. Michuano mikubwa kwa bara la Afrika na Tanzania tukiwa na furaha tunawakilishwa na wawakilishi wawili kwa mara ya kwanza ambao ni Yanga na Simba. Magolikipa walinda milango ambao wanaunda ukuta wa Ivory Coast kama unavyowatazama wakiwa na mwalimu wao magolikipa Uchebe ule. Ana uchebe mwalimu wao. Nimezungumza naye kidogo akaniambia tuko vizuri na tumekuja kupambania alama tatu na tunataka tufute uteja kwa Simba kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sijui itakuwaje, lakini endelea kufuatilia matukio mbalimbali. Tuzo Online tutakuwa tunakuletea. Ukitazama vizuri hawa wachezaji kuna ambaye tayari ashaanza kuhusishwa kwenda kujiunga na Young Africans. Young Africans wanaonekana biashara yao na ASEC Mimosas kama wana biashara nzuri sana. Maana wachezaji wengi wameotoa katika taifa hilo ambao hivi sasa ni wamekuwa tishio katika ligi kuu yetu hapa nyumbani Tanzania na wamezidi kuonesha ubora wao wa hali ya juu. Yao Yao mpaka hivi sasa ndo kinara wa magoli na ametoka kwenye timu hii, kwa hiyo watu wataendelea kuangalia basi kama kuna mwingine wamng'oe, maana walisema wao wanafanya biashara. Hicho ni Kifaransa mtazamaji ambacho anakizungumza kocha wa viungo wa ASEC Mimosas. Kila mmoja amesimama kwenye pembe yake. Hataki utani kabisa, vijana hapo na sura ya kazi. Hii mechi wanaitaka. Na wamesema wamefuta matokeo ya mara ya mwisho walipokuja hapa. Serious. Namba 23 anavyosaka mpira kule. Anazidi kutafuta mpira. Maana yake kesho na kazi ya kufanya. Backline ya Simba na kazi ya kufanya kesho. Miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao tutakwenda kuwashuhudia siku ya kesho na michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wenye rasta, unajua wachezaji wanapenda kuweka mionekano mbalimbali ikiwemo rasta ikiwa miongoni mwa staili pendwa sana za wachezaji. Tazama huyo rasta hapo, anaonekana kama anaujua. Basi kesho tutajua kama anaujua kweli ama, na hakuna rasta mbovu kwenye mpira wa miguu. Wengi wanaweka rasta wanaujua. Fahamu Amri Kiemba wewe? Kibu Dennis mkandaji miongoni mwa wachezaji wachache ambao wana rasta na mpira wana ujua. Fiston Kalala Mayele naye alikuwa na rasta bwana. Sinkasahau wananchi wakaniandikia hapo, je Mayele nimewakumbuka.